Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV muda huu, karibu sana tuzungumze yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mdau mkubwa wa michezo kutoka Tanzania, King David, au unaweza kumuita mzee wa FRIJI BOVU. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu michezo ambayo yamejiri hivi karibuni kwenye habari mbalimbali za kimichezo. Utapata kuyasikia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV, lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii pia tunapatikana kwa M15 TV kule Instagram, Facebook na mitandao mingine. Karibu sana tumsikie Friji Bovu ambacho anakizungumza hii leo na kila ambacho nitakwenda kumuuliza. Vipi ndugu yangu?
Bana salama.
Uko vizuri?
Mimi niko poa bana, mambo yanaendaje?
Vizuri kabisa, za Tabora, Babati.
Bana safi. Niambie mdogo wake wa Chasambi. Uko vizuri mdogo wake wa Chasambi? Hivi ni mdogo wake au mkubwa wake?
Mimi tena?
Wewe na Chasambi nani mkubwa?
Kakaangu.
Eh, amekuzidi?
Au na wewe ukituangalia unaonaje?
Wewe sio mkubwa, yule dogo ana miaka 20 sasa hivi. Wewe mkubwa wake, dada yake.
Kama 20 mimi basi ni dada yake.
Basi wewe dada yake Chasambi.
Na kwa nini umesema Chasambi tu?
Ah, kwa sababu ametrend, ni gumzo hadi leo bado watu wanamzungumzia. Ni kijana mdogo ambaye amemake headline mpaka watu wamesahau kwamba ni miaka 90 ya Yanga Afrika. Yaani Yanga jana walikuwa wanatimiza miaka 90 tangu Yanga kuanzishwa. Tayari ni kikongwe, kama ni babu au kikongwe anatembea na mkongojo sasa hivi, lakini story kubwa ikawa ni Chasambi. Hadi Yanga amesahau kwamba ilikuwa ni birthday. Yaani wanatakiwa wao wakafurahie miaka 90. Kwa hiyo alitrend, sasa kama ametrend kwa nini sikuite wewe mdogo wake Chasambi? Na wewe umenipata pia, ni ngumu kuweza kunipata mimi kuzungumza, lakini umefanikiwa kunipata, nimekuheshimu kwa sababu
Shukuru sana kwa wakati wako.
ninyi ni miongoni mwa channel ambazo mnafaa vizuri sana na hamko bias, yani mmenyooka. Ndio maana unaona umenipigia simu, nimechoka, nimetoka mkoani, lakini nimeitikia wito na nimekuja kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wanaosubiria kwa hamu sana interview hii.
Shukrani sana. Tuanzie hapa hapa kwa Chasambi ambapo umemzungumzia kwamba make it trends kwa hivi karibuni kutokana na tukio ambalo amelifanya kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain kule Babati. David, tuambie kwa namna ambavyo imemuathiri labda kama mchezaji, lakini the way tukio lilivyokuwa, kwa sababu nawe ulikuwepo ukishuhudia. Tuanzie kwenye tukio.
Of course kwenye tukio ni mistake ambayo Chasambi aliifanya na mpaka kufikia sasa kitaalamu ni mistake of course, lakini kiungwana lazima motivate na kumencourage, lakini kitaalamu ni mistake, amefanya mistake. Hata yeye mwenyewe leo Chasambi akienda kuangalia marudio video, akiangalia namna ambavyo alipiga ile pasi kurudisha nyuma, yeye mwenyewe hataamini macho yake, na of course anaweza akajikana, akakana nafsi yake kwamba hivi ni mimi ndo nilipiga back pass ya namna ile. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe anaweza akaikana nafsi yake kwamba mimi sikupaswa kufanya hichi kitu, why sisi tuseme? Kwa alifanya makosa, iko wazi, kwa sababu tunajua back pass always ni pasi fulani ya kutuliza pressure. Ndio maana unaona back pass nyingi zinafanyika karibu na box la timu yako. Back pass nyingi huwa hazifanyiki kutoka mbali kuleta kwenye box la timu. Ndio maana umewahi kuona back pass nyingi sana zinafanyika miongoni mwa watu ambao wanahusika katika kupiga back pass ni pamoja na central defenders, beki wa kati na goalkeeper, lakini pia defensive midfielder namba 6 ambaye kwa Simba pale ni Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma. Wale ndio wanaweza wakafanya hizo vitu. Hauwezi ukaona back pass inapigwa kutoka katikati mwa uwanja kurudisha nyuma. Hiyo sio back pass. Hiyo ni pasi chonganishi kwa sababu hauna hiyo assurance ya pasi yako kufika kwa lengo au muhusika. Kwa Chasambi yeye alifanya big mistake kwa sababu alikuwa na options zaidi ya tatu, unajua. Nyuma kulikuwa na fullback wa timu ya Fountain Gate, na of course ukiangalia distance iliyopo ilikuwa ni takriban kama mita 5 hivi. Distance ilikuwa kubwa sana, na kwa mbele pia kulikuwa kuna mchezaji pia wa Fountain Gate ambaye naye alikuwa anafanya pressing, alafu kwa pembeni, kwa hiyo kuna wachezaji watatu wote walikuwa wanamwangalia Ladack Chasambi, wanataka wakampress, sijui unaelewa. Na Chasambi alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya kile alichokifanya kwa sababu alikuwa pembeni kabisa jirani na mstari wa mwisho wa uwanja. Pale alikuwa na uwezo wa kutoa ule mpira urushwe kuelekezwa lango la Simba, kitu ambacho hata mpira ungerushwa isingekuwa na madhara kwa sababu wachezaji wa Simba wengi wangeshavutika kwenda kuokoa tukio ambalo pengine lingeenda kuzaa hatari. Na alikuwa na option nyingine kupiga tano. Unajua ukishakuwa mchezaji wa mpira lazima uwe quick kufanya maamuzi, lazima una ile kitu inaitwa quick reaction, kwa maana unapokuwa watu wanakufanyia pressing lazima uwe na option zaidi ya tatu. Okay fine, what if Utoe ule mpira. What if nikiturn, nikigeuka nikapiga pasi? Kwa sababu Chasambi ni mchezaji anayejua kunyumbulika. Mimi sitaki kuamini kwamba Chasambi pale, yani akili yake au ubongo wake ndio ulifikia mwisho kwamba sasa mimi nimeshavamiwa. Yani mimi sitaki kuamini kwamba Chasambi alikuwa anaangalia kushoto anaona Simba, kulia anaona tanuri la moto, alafu pembeni anaona nini?
Nafanyaje?
Anaona bahari. Kwa hiyo anajaribu kuangalia wapi akimbilie. Yaani sitaki kuamini kama Chasambi alikuwa anaona vitu vya hatari.
Pengine tungemuuliza yeye, labda kuna kitu alikuwa na
Kama utapata muda na Bigi pale, nendeni mtafuteni Chasambi na Bigi, mkamuulize Chasambi uliona nini?
muulize vizuri.
Kwa sababu inawezekana nyie mnaweza mkawa mnaongea hapa sasa hizi. Lakini Chasambi inawezekana aliona vitu vya hatari. Yaani msicheke, pale ni Babati. Pale ni Manyara ndugu zanguni. Inawezekana leo ukazangu nimtafute Chasambi nimuulize Chasambi what happened? Yaani Chasambi kitu gani kilitokea? Najua hata kubali kuongea sasa hivi na mtu yeyote, na Simba amemfungia of course hataongea kitu na mtu yeyote. Na hata simu zake sasa hizi sidhani kama anashika simu zake. Kwa hiyo Chasambi inawezekana kuna vitu aliviona. Mimi yani kitaalamu Chasambi alifanya makosa. Makosa makubwa mno.
Sasa ile ingetokea Kamara angeidaka, ina maana pale
Penalty kwanza ilikuwa ni foul. Ni direct kick ambayo ingepigwa ndani ya box. Ukuta ungetengwa, lakini Kamara angetolewa kadi nyekundu pia.
ingekuwa kama vile Abaka ile ilikuwa.
Kwa hiyo Kamara alichokuwa anajaribu kufanya ni kuokoa mpira, na Chasambi watu wanamlaumu, na mimi pia naongea hapa kama Friji Bovu. Friji Bovu kazi yake ni kunyoosha mambo. Rula. Chasambi makosa aliyofanya yeye ni kushindwa kufikiria mara mbili hadi mara tatu. Yaani yeye kufikiria tu mara moja, boop, kupiga. Na ile sio pasi, alipiga curve, unajua, alipiga curve, alijaza.
Mpira ulikuwa mzito ule nguvu.
Alipiga curve alafu power shoot yake aliyotumia kupiga ule mpira ni kama vile anafunga timu pinzani. Na Chasambi angefunga lile goli kwa Fountain Gate leo angekuwa gumzo. One of the best goals. Yaani ni goli kali. Ukimwacha Sele Bwenzi aliyomfunga Djigui Diarra ile kutoka katikati ya uwanja mita 50, Chasambi alipiga mita 45. Sele Bwenzi mita 50, Chasambi mita 45. Na ya Chasambi ilikuwa nzuri kwa sababu wakati amepiga ile ilikuwa inazunguka. Unajua mpira ukipigwa ukiwa unazunguka goalkeeper hata afanyeje?
Leo unanichekesha kwamba Chasambi ilikuwa zuri, na maana goli lake lizuri sana.
Hawezi kokota. Sana sana sana. Goli kali mno la wiki. Kwa sababu alipiga mpira ukawa unazunguka. Sasa Kamara hakuwa kwenye natural position. Yuko huku. Makosa aliyofanya Chasambi ni kupiga mpira eneo ambalo Kamara yupo, lakini pia mpira ulikuwa una kasi sana. Kamara akashindwa kuokoa, lakini pia utamlaumu pia Kamara of course. Chasambi utamlaumu, lakini pia Kamara utamlaumu. Aliondoka katika eneo lake akapush timu kwenda mbele. Wakati Chasambi anajiandaa kupiga, Kamara alikuwa anaona. Kwa sababu alishamwambia, alimpa ishara, rudisha.
Kwa hiyo hapo
Kamara alishanyanyua mkono, maana umesha Chasambi alikuwa wakati anawaza. Unajua anawaza huko nyuma kuna mtu, huko mbele kuna mtu, huko pembeni kuna mtu.
kwa Kamara aliona Chasambi anataka
Kamara alishaomba kwamba piga, lakini sasa mwisho wa siku haikupaswa kupigwa vile. Chasambi akafanya mistake, mpira ukaja kambani. So kwa yeye kitaalamu na kifundi alifanya kosa la kifundi na ikawagharimu Simba, na ndiyo maana kama ingetokea Simba wangeshinda ile mechi na ile dakika za jioni refa ameongeza dakika hadi za kwake, Elie Mpanzu Kibisawala anapiga pasi, alafu anakuja Leonel Ateba pamoja na Mukwala wanapigana mabuti mle, wanapoteza goli la wazi. Kama ingetokea ile goli lingeingia, story Chasambi ingekufa. Yaani story ya Chasambi, nobody asking about Chasambi.
imeaffectiwa kutokana na sare, alafu anakwenda kushuka kutoka nafasi ya kwanza kwenda nafasi ya
Yes. Yes, yani Yanga alikuwa anapaswa kukaa pale kama status za WhatsApp, lakini Yanga ameng'ang'ania mle, hataki kushuka sasa. Yaani status za WhatsApp zimeng'ang'ania mle, na Simba akiangalia ametoa point, ndio kitu kinawakera. Sababu kama endapo ingekuwa Simba yeye ile goli amefunga wachezaji wa Fountain, it's not big deal, lakini kwa sababu ni Chasambi kafunga inawauma, kwa sababu Simba ameshindwa kucapitalize matokeo, kuweza kupata matokeo ya ushindi wa pointi 3, na huku alikuwa na uwezo, amedominate 90% Simba alitawala ule mchezo. Tena huyo Chasambi alikuwa kwenye best performance kuliko mchezaji yoyote. Ukimwangalia Chasambi pamoja na Leon na nani Elie Mpanzu Kibisawala, hao ndio wachezaji waliowaka kwenye ule mchezo, alafu anakuja kutoa boko la namna ile. Watu wengi walirifaa matukio mengi na story aliyoipiga Chasambi kwenye mahojiano kwamba yeye anamwadmire Max Nzengeli. Wengine waka connect yote wakasema ndio maana Chasambi ametupotezea, kwa sababu pointi 2 ukidondosha kwenye race ya ubingwa unawapa nguvu Yanga Afrika ambao tayari ulishaanza kuwapa pressure. Na of course Yanga wameingia kwenye pressure kubwa, sababu anajua msimu huu Simba amedhamiria ubaya ubwela.
wow.
Anaenda mikoani anashinda mechi zake, anafanya anavyotaka. Mnyama huyo na points gap ilikuwepo, mnyama akishinda anaongoza kwa pointi moja. Sasa Yanga ndo anaongoza kwa pointi moja. Kwa hiyo hapo ndiko ambako Simba alikuwa hataki kupoteza hiyo kitu. Sasa Chasambi amehusika kuwashusha Simba, hiyo ndio story kubwa. Na itachukua miaka mingi sana watu kusahau issue ya Chasambi, kwa sababu kama endapo Simba hatachukua ubingwa. Sijui unanielewa?
Labda itokee Simba tena amepoteza labda mechi.
Yaani kama endapo Simba itatokea hatachukua ubingwa na Yanga akachukua kwa pointi moja. Yaani kama itatokea Yanga anachukua ubingwa kwa pointi moja na hiyo pointi moja imetokea kwa Fountain Gate, watu hawatamuelewa Chasambi.
Kijana ataishi kwa tabu.
Yaani kijana ataishi vibaya sana hapa mjini, na kusema ukweli maisha yake atakuwa magumu sana hapa mjini kwa sababu watu hawatamvumilia.
Kijana ataishi kwa tabu.
Lakini kama Simba atashinda mechi zake na kama Simba atamfunga Yanga Afrika na Chasambi akamfunga Yanga Afrika, yaani Chasambi ili anusurike na hii zahma,
Aifunge Yanga.
ili Chasambi anusurike na hii kadhia, anusurike na haya mazonge. Unajua ni mazonge haya. Haya ni mazonge haya. Yaani sasa hivi ishakuwa mazonge. Ili Chasambi aepuke hizi heka heka, juu chini afanya wafunge Yanga Afrika kwenye mechi yao ya mwezi wa 3 tarehe 8.
Apakaliki.
Kama akiwafunga Yanga Afrika goli, watu hata, yani akiwafunga Yanga Afrika hata kama Simba hatashinda hiyo mechi, Chasambi watu wanambariki na wanamsamehe na wanamfurahia.
Roho safi.
Kwa hiyo sasa hivi Chasambi ana kazi tatu ya kuapprove watu. Kwanza, kuhakikisha yale makosa aliyofanya kurekebisha yasitokee tena. Pili, kuhakikisha anawafunga Yanga Afrika. Yaani anafunga, anaacha utoto. Unajua bado ana utoto, yule ni star, mchezaji mdogo ambaye ni talent. Kwa hiyo ule ustar unampeleka kasi sana. Chasambi matukio mengi sana anashindwa kufanya maamuzi. Mimi nimemuona kwenye mechi nyingi sana. Mechi ambazo Chasambi anapaswa kupiga pasi ya goli, kufunga, bado ana delay nyingi sana. Show games zimekuwa nyingi sana. Kwa anahitaji watu wa kukaa naye chini. Chasambi, now you are matured. Chasambi, now talent yako imeonekana. Uko kwenye, mimi niko upande wake leo.
Chasambi.
Namsamehe, namuombea msamaha.
Tupe sababu ya kumwombea msamaha.
Dada wanakula samaki mkubwa sana hapa Di France wananitia hasira. Jamani, samaki Di France ni shilingi ngapi huyo? Mnanichanganya mjue. 15,000 tu samaki nakula na ndizi zangu hapa Di France Hotel Sinza Waitini.
Tano.
Bana, tuko Di France Hotel Sinza Waitini. Ilikuwa ni matangazo baada ya mapumziko.
Safi kabisa.
Hii ni matangazo baada ya mapumziko mafupi.
Tunakwenda sasa kwa kijana Chasambi.
Sasa njoo ule samaki hapa Di France Hotel, njoo ule chakula unapenda, njoo ule saladi saladi. Tumeshaambiwa na profesa ametuambia bana sisi. Katuambia profesa Janabi kwamba msile mafuta, kuleni samaki. Wale pale wanakula samaki
Kwa hiyo wako vizuri.
wako sawa. Na hapa hizi mboga mboga, saladi saladi. Mimi soda yangu nimechanganya na maji. Ametuambia tusinywe soda, soda yangu nimechanganya na maji.
Masukari sukari yani. Maisha mafupi sana sasa hivi.
Kwa ukija hapa Di France Hotel kila kitu unakipata. Basi tuendelee. Kwa hiyo kwangu mimi ndugu zangu, naomba nipige magoti.
Tuendelee kwa Chasambi. Umesema umemsamehe.
Namwambia msamaha Chasambi.
Umemwambia msamaha Chasambi. Bwana leo King David anampigia magoti Chasambi wamsamehe.
Napiga magoti hapa. Napiga magoti hapa. Namwombea msamaha Chasambi, namwombea msamaha. Nimeona watu wa Yanga wanamposti sana. Haji Manara amesema, ameandika kwenye jezi, ameandika Chasambi Bugatti.
Chasambi sijui haji
Yaani Haji Manara kwa umri wake sikutegemea angefanya kitu kama kile. Haji Manara kwa umri alionao kumwandika Chasambi Bugatti. Yeye ndo anapaswa kumwombea Chasambi msamaha. Yale yanatokea duniani kote, matukio kama yale yanatokea. Lakini leo Ally Kamwe amelikalia njuga, amevalia njuga, sijui hata ndoa yake anahudumia saa ngapi Ally Kamwe.
ana ndoa wewe.
Sijui hata kama anabadilisha nguo saa hizi Ally Kamwe ya kesho kuvaa, anahangaika na Chasambi. Yanga Afrika wameshindwa kufahamu mambo yao muhimu Chasambi. Sasa ile inamdhoofisha Chasambi. Angekuwa mchezaji wa kigeni, it's fine. Huyu ni mchezaji mzao wa timu ya taifa Tanzania. Unanielewa vizuri? Yaani angekuwa ni Chef Ono Malone, wiki mbili ongeeni.
Hata ungelipitisha.
Week in week out, Malone umechoma, Malone umechoma, Malone umechoma. Malone mbona kachoma mechi dhidi ya Sfaxien, Constantine, Bravo de Marquis. Kachoma yote hiyo. Lakini amezungumzwa kidogo tu Chef Ono Malone, watu wamemsahau. Leo Chasambi kajiweka goli zuri lile, watu kutwa Chasambi. Yule mtoto ametokea Matombo pale Morogoro.
Inatosha. Inatosha.
Mtoto ametokea tu Morogoro pale. Anajifunza, mtoto mdogo, mtoto 2000 yule, bado hajakuwa. Ndio yuko kipindi cha balehe, yule yuko kipindi cha balehe. Ndio wanakuwa. Na ili ukue, ili uweze kuendana na kasi ya Simba, lazima ufanye makosa. Na kipindi cha balehe ndio kipindi ambako mtoto anafanya makosa mengi sana.
Mara amechelewa kurudi nyumbani, mara amefumaniwa, mara akafanya makosa kwa jirani fulani, mara akakutwa na binti fulani. Hivyo ndo kijana anavyokuwa. Lakini mara baada ya hapo akishafanya yale makosa yote anakuja anakaa sawa. Kocha Chasambi alichokifanya ni makosa ambayo kibinadamu yanatokea. Kwa kwangu mimi namuombea msamaha. Watu wa Simba leo hii wanapaswa kukaa chini na Chasambi, kumkumbatia Chasambi.
Wamsamehe.
Ile ni lulu. Niambie kuna talent gani hapa Tanzania ambaye inamfikia Chasambi kwa ubora uwanjani? Ukiachana kina Faisal Salum ambao wanacheza eneo la playmaker namba 10. Kwa upande wa mawingers, attacking midfielders, eneo la mawingers, nani anamfikia Ladack Chasambi? Ukimwacha Nado ambaye tayari age yake imesogea, Ladack Chasambi one of the best winger kwenye nchi. Anacheza kama kina Emmanuel Okwi. So embu wamsamehe na wakae naye karibu, wamjenge kisaikolojia. Na Chasambi huu ndio muda ambao anahitaji wana Simba.
Tie moyo, yes.
Yaani Chasambi, bana magoti yangu yako sawa sawa. Chasambi huu ndio muda ambao mashabiki na viongozi wa Simba wanapaswa kusogea naye karibu. Mwambie kijana, najua ulikosea lakini wewe bado ni wa kwetu, wamuimarishe na wasimweke benchi. Wakimweka benchi wanampoteza.
Wanamvuruga.
Wanampoteza, ule ni mtoto mdogo. Lakini ikitokea wamempiga tu benchi, Chasambi unampoteza. Kama Hussein Kazi alichoma kwenye dabi, hawajamweka hadi leo. Kevin Kijili hawajamweka hadi leo.
Itakuwaje kwa bwana mdogo?
Kennedy Wilson Juma alichoma dhidi ya Namungo, wakaachana naye akaenda Black Stars. Sasa huyu kachoma kweli pakubwa, kachoma of course, kafunga la mbali, lakini huyu ni wa kumjenga sababu ni kijana mdogo anakuwa. Sasa kama itatokea watamweka benchi, mimi nitawalaumu viongozi wa Simba. Naweza nikasema Simba hawana uongozi. Kama itatokea watamweka benchi, Simba wao ndo watashinikiza. Kocha unajua amesema wamsamehe kwa sababu ni kijana anakuwa, ni talent kubwa sana. Lakini kama itatokea basi ni viongozi wa Simba wao ndo watakuwa kwa matakwa yao Chasambi asicheze. Kama wakimweka benchi, mimi nitadili na viongozi wa Simba. Hadi kwenye ofisi zao nitaenda, jamani, Chasambi ni talent. Why Chasambi mnamweka benchi? Huyu ni mchezaji wa Kitanzania, wa timu ya taifa, promising talent. Hakuna haja ya kumweka benchi. Huyu anapaswa kuendelea kujengwa na kuimarishwa kisaikolojia. Kwa viongozi wa Simba wakiingia mkenge, na kipindi hiki ndio muda ambapo Simba anapaswa kukaa karibu na kuwa makini sana na wachezaji wao, kuwalinda pia, kuwa makini na benchi lao la ufundi.
Makini.
Ndio kipindi ambako Simba anapaswa kuhakikisha wanaondoka kwenye hizi propaganda. Wakikubali kuingia kwenye propaganda ya Yanga Afrika, Simba ameisha. Sababu sasa hivi unaonekana Simba ameanza kugawana. Kila mmoja amegawanyika, oh Chasambi, oh sijui tunakosa ubingwa, oh sijui nini. Sasa wakiingia na huo ubaridi, Simba anapoteza ubingwa. Huu ndio muda ambao wao wanajua ubaya ubwela wao unafanya kazi. Wakae pamoja, watengeneze timu, wawakumbatie wachezaji wao, wakae nao, wawajenge kisaikolojia, wanaweza wakachukua ubingwa. Lakini wakiingia tu kwenye mtego wa Ally Kamwe, wameisha.
Alama moja kubwa.
Oh sijui Ally Kamwe anaongea hiki, oh sijui Manara anaongea kile, oh sijui Privadinho, wameisha. Kwa bana namwambia Chasambi msamaha, amefanya makosa lakini ni kijana wenu, ni Mtanzania. Namwombea kwa sababu ni Mtanzania. Angekuwa kigeni, ni wa kwetu.
Ungeachana naye.
Kwa ndugu zangu, magoti yangu haya ni kwa sababu ya Chasambi. Naombeni mumsamehe. Kijana ana baya.
Sawa, njoo tumalizie sasa.
Nishuke.
Shuka inatoka ama pressure kubwa ipo kwa wananchi Yanga.
Simba ameingia kwenye pressure. Yanga wao walichokuwa wanataka ni hiyo point moja tu.
Wanawachia pressure wewe, Simba ameingia kwenye mtego.
Katika kitu Yanga walikuwa wanasubiria ni kupata gap la point moja tu dhidi ya Simba. Hiyo ndio kitu walichokuwa wanakihitaji. Kwa sababu Simba ameongoza, unajua, wanapishana tu. Leo Simba, kesho Yanga. Leo Simba, kesho. Sasa Yanga amekaa pale. Na hicho ndicho walikuwa wanakihitaji. Na Yanga of course iko wazi jamani. Nawaambia tena watu wa Simba, Yanga akikaa kileleni ashukagi. Akikuwa sasa ili Yanga ashuke mechi yake dhidi ya Azam FC.
Inategemea na mechi ambazo zimesalia kwanza.
Kwa sababu Azam anaweza akagawana majengo na Yanga, akagawana majengo na Simba. Yaani ndio timu ambayo yaani Azam ndio timu ambayo inaweza ikafanya lolote. Na Azam akutana na Yanga ni kama vile fisi na chui, yaani wanatafutanaga. Azam na Simba kuna namna ambavyo Azam waga wanalegeza. Kwa hiyo Simba inawezekana leo msimu huu labda akapone hapo kwa Azam kwa sababu anaenda KMC, ila Yanga wanakimbia kule walikoondoka Chamazi. Azam wana watu pale. Kwa hiyo Yanga hiyo hesabu ni Yanga na Azam ndio mechi ambayo unaweza ukaona laini, labda mechi ambayo labda inaweza ikamuondoa Yanga kwenye ramani. Lakini nairudia kuisema Yanga wana experience players kuliko Simba. Nairudia hii tena. Wameshamaliza samaki wale wadada. Na niliwaambia kidogo tu wanibakizie, hawataki.
Unawafuatilia?
Yanga wana experience players kuliko Simba.
Unawafuatilia?
Na hicho ndicho ambacho kinawabeba na kinawapa kiburi kwamba wanaweza wakachukua ubingwa. Wachezaji wengi wa Simba bado hawako na hiyo mentally ya kusema kwamba sasa hivi tunatakiwa tupambanie hadi tone la mwisho. Wewe angalia Leonel Ateba anapata nafasi za wazi afungi.
Angalia Mpanzu anagonga mwamba. Angalia Mukwala wanagongana kwenye box wao wawili, wanafanya utoto. Sijui unaelewa. Mfano angefunga leo Simba angekuwa na wana wastani mzuri. Sasa wameshafanya ule utoto. Hebu niambie Yanga sasa ndio inatokea ile chance ya mwisho. Yaani ndio hiyo chance ya mwisho inatokea pale Mpanzu anaipiga alafu Dube wakakimbizana pale na Mzize. Lazima wachezaji wana akili timamu. Yaani mchezaji unakuwa una akili timamu. Unakimbizana kama kondoo. Yaani mnakimbia tu vup wote. Yaani yule mwenzake Ateba na Mukwala.
Faida inakuwaje kwa wananchi wakati ukiangalia ndio benchi la ufundi ndio kwanza jipya?
Yanga huyo umemsikia kocha wao?
Si huyu ambaye ametoka Singida.
Umemsikia?
Nimemsikia tu. Tumeambiwa kama hawezi kukaa kwenye benchi.
Kocha wa Yanga anasema
Na hawezi kukaa benchi.
kocha wa Yanga anasema yeye maisha yake yote katika kila timu ambayo ameenda yeye anapenda kushambulia tu yani. Yaani anapenda kushambulia sana. Anasema kuna baadhi ya watu wanasema yeye ni chizi. Yaani ni kichaa. Wanahisi ile yule kocha ni kichaa. Sababu yeye style yake ya kucheza ni kushambulia kila wakati. Anakuambia it's better Yanga, yani timu yake ishinde goli 5-3, 5-4, 3-2. Hata kama ataruhusu wengine afunge magoli mengi, ndio maisha aliyochagua. Sasa yeye kama ameshasema hivyo, pale Yanga anao hao watu wa kufunga magoli mengi, kwa sababu kabla hajafika pale Yanga ilikuwa inampiga mtu 5, 6, kawaida. 4. Kuna watu wamekunywa 4-4 pale. Dodoma kanywa 4, Prisons kanywa 4, Fountain kanywa 5, Mashujaa kala 3, unaelewa. Mwingine tena alikuja kala 4 pale. Kala watu 6. Kagera kala 6, alikula 5 ile, ni 6 ile ifika. 6-1.
6-1 sio hiyo ya juzi huyo.
Kagera Sugar huyu amesahau huyu.
Kagera yeye amefunga 5.
Unadanganya watu wako hapa hadharani.
Hizo vitu ya nani?
Kwani mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa kwenye gari au nilikuwa wapi? Sasa tuone mimi na wewe nani ambaye anaweza
Kagera amepigwa 5.
wote hamjui.
Tunajua ila 6-1 sio Kagera. Kumbuka mchezaji alikuwa wa timu gani? Mimi najua. Kadevi, kumbuka vizuri.
Yanga Kagera Sugar. Ile mechi ya juzi Yanga wacheza nani? Yes, Ken Gold, yeah, ilikuwa Ken Gold.
Kula ngapi?
Kagera nimesema of course Kagera si ndio 4.
Amekula 5. 4.
Mechi ya mwisho Yanga cheza na Ken Gold ndio 6. Si ndio? Tuzungumzie hiyo ya 6. Hao ni nne achana nao. Kwa hiyo Yanga tayari ilikuwa na uwezo wa kufunga mtu goli nyingi. Sasa kocha amesema yeye kwamba ana timu yake anataka ishambulie kila wakati. Na ukiangalia pale una Aziki, unapata kimbia, wana uwezo wa kufunga. Alafu unachombeza pale kwenye kachumbari una Chama ambaye kazi yake ni kutoa mapande ya mwisho. Kwa Yanga wana wastani mkubwa sana wa kuchukua ubingwa kutokana na quality ya wachezaji wao, lakini pia experience ya wachezaji wao walionao kuliko Simba ambao wao ndio kwanza wanajenga timu. Kina Jean Chaza huwa bado wanaingiwa na upepo bado, yani hata kama wanashinda mechi zao lakini hauoni kama wanashinda kwa swag, yani kwamba Simba tena anampasua mtu goli 4 bila kuwa na changamoto. Kwa hiyo Simba alishinda mechi zake goli 4 zile za mwanzo. Fountain alimotea akampiga Tabora goli 4. Angalia baada hapo ameshinda goli nyingi wapi? Alimfunga Kagera Sugar goli 5-2. Sio unaelewa? Baada ya hapo Simba anashinda goli 3 dhidi ya Tabora United, lakini hashindi mechi mfululizo goli nyingi kama ambavyo Yanga amefanya. Kwa hiyo ni kwa nini? Kwa sababu experience players ina matter. Yanga wana wachezaji wakubwa sana ambao wanaweza kaamua matokeo. So kama Simba watadondosha point zao kwa hivyo wanavyogawagawa point, Yanga anaweza kuchukua ubingwa kwa sababu mind you Simba mpaka sasa hivi hatua aliyopo ni kwa sababu amegawa point. Simba amegawa utamu. Yaani Simba anatoka zake nyumbani amependeza na kugawa utamu kwa Yanga, alimgawia Yanga utamu pale kwa Mkapa. Si kijili aligawa utamu. Yaani Kamara anaenda kuokoa mpira uliotoka. Leo tungezungumza ile sare ilikuwa na faida kwa Simba. Simba huyo huyo akaenda kagawa utamu kwa Coastal Union. Coastal wamemkamata washampasua goli 2. Kamara kagawa utamu. Amesogea juu watu wanaweka kina Malonga. Unaelewa? Haya, wameenda kugawa utamu tena kwa Fountain. Kwa hiyo ugawaji wao wa utamu, hii ndio inaweza ikawapelekea pengine wakapotea kwenye ramani kwa sababu wanashinda sana mechi zao, lakini na wao bado wanawasaidia watu timu nyingine kupata matokeo. Kwa kama wataweza kushinda mechi zao na Yanga wakapasuka, Simba Yanga afungwe na Azam, Yanga afungwe na Simba, Simba bingwa. Simba bingwa.
Yanga?
Simba bingwa.
Yanga akifungwa na Azam.
Yaani Yanga akipigwa na Azam, alafu Simba akaenda akachukua pointi moja kwa Yanga Afrika, Simba bingwa. Simba bingwa.
Kwa zingine zinazobaki hizi nyepesi.
Yaani hesabu za Yanga sasa hivi unampigia Azam, amkanyage. Yaani mfano Yanga akikanyagwa na Azam, Ale hamna kitu ale.
Hata Singida hawapo.
Singida na Yanga Afrika, shughuli hamna mle. Mimi siwezi kukaa natumia nishati yangu vibaya eti Singida amfunge Yanga Afrika. Siwezi fanya biashara. Yaani issue yangu mimi ni kwamba Yanga ili Simba sasa hivi wanamuombea Yanga apasuke.
Tukamalize sasa.
Waki pasuka. Sisi hao tunashinda za kwetu tunaondoka. Sasa hivi wanaombeana kila moja. Yanga naye anamwombea Simba, wakifungwa sisi tunakaa pale. Kwa hiyo ligi imekuwa tamu, ligi inachagizwa na utamu. So to me ligi ya msimu huu ni hesabu tu zinahitajika.
Shukrani sana.
Asante. Naondoka.
Simba!